Kwa jinsi tulivyofanya observation ama uangalizi katika kila mkoa ambao tumekwenda kama taasisi, watu walishiriki uchaguzi, hali ya amani ilikuwepo, haki za binadamu zilizingatiwa, makundi yote yalishiriki, vijana, walemavu, kila hata wale ambao waliokuwa na matatizo mbalimbali, kulikuwa na vitendea kazi ambavyo viliwasaidia kushiriki uchaguzi. Makundi maalum kama walemavu, wazee yalipewa vipaumbele na kulikuwa na mazingira rafiki kwa kila aliyepiga kura, kwa sababu vitendea kazi kama vituturi vilikuwepo na sifa zote zinazomwezesha mlemavu na mtu asiye mlemavu kupiga kura. Baadhi ya vituo makundi makubwa ya wananchi yalijitokeza kupiga kura, jambo linaloonyesha kuwa baadhi ya wagombea wa vyama vya siasa walihamasisha vyema wanachama wao kuwapigia kura. Hii tunathibitisha kwenye matokeo jinsi yalivyokuwa yanaonyesha tofauti kubwa kati ya wagombea wa nafasi mbalimbali. Sisi kama waangalizi tulishuhudia maboksi ya kupigia kura yakiwa wazi kabisa kabla ya wananchi kuanza kupiga kura kwenye vituo husika. Sambamba na hilo, tulikuwa makini kufuatilia kila kitendo kinachofanywa na wasimamizi wa uchaguzi ili kubaini ikiwa kuna vitendo vyovyote vya udanganyifu, tukiwa na lengo la kulinda haki za mpiga kura. Kwa hiyo kama waangalizi, wakati tunakwenda kwenye vile vituo, tulihakikisha kwamba katika kila kituo yale maboksi ya kupiga kura kwanza yanakuwa wazi. Kwa maana katika vituo tulivyokuwa tunakwenda kulikuwa na mawakala wa vyama vya siasa, kulikuwa pia na baadhi ya waangalizi wengine. Kwa hiyo tunapoingia kwenye kituo tulikuwa tunaona kabisa yale maboksi yanaonyeshwa yakiwa wazi, yanawekwa na watu wanaanza kupiga kura. Kwa hiyo tulikuwa tunashuhudia jinsi watu wanavyoingia na kutoka katika maana ya kupiga kura. Hakukuwa na udanganyifu wowote wala hatukuona kwamba labda kuna kura ziliingizwa kabla ya watu wajaja kupiga kura. Kwa hiyo tulilishuhudia na tulinoti. Lakini jambo jingine, watu wakati wanakuja, tumeona watu wengi wakati wanakuja kupiga kura, hakukuwa na matatizo ama migogoro kati ya wasimamizi wa uchaguzi na wapiga kura. Tunaona sehemu zote tulizokuwepo, wale wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wamekaa wanaangalia tu, wanaratibu jinsi uchaguzi unavyokwenda, na wapiga kura wakawa wanapiga kura zao wanatoka nje, na mawakala walikuwa kwenye maeneo yao husika. Kwa hiyo hakukuwa na jambo lolote ambalo lilikuwa linamfanya mpiga kura akose haki yake ya msingi ya kupiga kura. Miongoni mwa changamoto tulizozibaini ni pamoja na idadi kubwa ya vijana waliojitokeza kwenye kampeni za wagombea hawakuwa na sifa za kupiga kura. Hii ndio sababu kubwa iliyopelekea kiwango cha kupiga kura kuwa chini sana ukilinganisha na idadi ya waliopiga kura mwaka 2015. Kuna jambo ambalo tumelibaini kama taasisi wakati tunakwenda katika vile vituo au katika ile mikoa ya tuliokuwa tunafanya uangalizi, idadi ya watu waliokuwa wamejitokeza kupiga kura kimsingi ilikuwa ni ndogo sana ukilinganisha na mwaka 2015. Na sababu kubwa tulioibaini ni kwamba vijana wengi au watu wengi waliokuwa wanashiriki kwenye kampeni za uchaguzi mwaka 2020 hawakuwa na sifa za kupiga kura, kwamba wengi hawakuwa wamejiandikisha, lakini walikuwa tu wamehamasika sana na uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo ilipokuja swala sasa la kushiriki kupiga kura, wakajikuta wengi hawana sifa, wakabaki. Kwa hiyo waliokwenda kupiga kura ni watu wachache ukilinganisha na idadi ya watu waliokuwa wanashiriki katika kampeni za wagombea wetu. Kwa hiyo hii ni challenge kubwa sana. Hitimisho. Kwa ujumla, zoezi la uchaguzi mkuu kwa mwaka 2020 liliendeshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizokuwepo nchini, misingi ya haki za binadamu na uhuru. Hivyo tunaweza kusema kuwa uchaguzi huu ulikuwa huru na wa haki. Kwa maana ukizingatia sasa jinsi uchaguzi ulivyoanza, wapiga kura walivyokuwa wanaingia, watu walivyokuwa wanatoka, waangalizi, vyombo vya ulinzi na usalama vilivyokuwa vinatimiza wajibu wao, hakukuwa na jambo lolote la kuhatarisha ambalo lingesababisha labda wapiga kura waogope kupiga kura ama walazimishwe kuchagua kiongozi fulani. Kwa hiyo kiujumla wake tunasema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Hakukuwa na
Na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83.
Instagram wanapatikana kwa @AppleMacBooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.